Naam, hali gani mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, karibu tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Leo tutatazama mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR. Tutajikita zaidi katika kipande cha pili cha ujenzi wa reli hii ya kisasa hapa nchini Tanzania, kipande ambacho kinaanzia Morogoro mpaka Makutupora mkoani Singida, jumla ya kilomita 422, na hasa tukiangazia jengo la stesheni ya SGR la abiria hapa Dodoma. Na mtazamaji, kama alivyokufahamisha, tuko katika stesheni ya SGR ya abiria ya hapa Dodoma. Mpaka sasa ndio jengo ambalo linashikilia rekodi ya jengo kubwa zaidi la stesheni za abiria ama stesheni zote ambazo zimejengwa mpaka sasa katika mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR ambao unatekelezwa kwa zaidi ya kilomita 2100 kwa maana ya awamu ya kwanza Dar es Salaam mpaka Mwanza yenye jumla ya kilomita 1219 na awamu ya pili inayoanzia Tabora mpaka Kigoma jumla ya kilomita 506. Kutazama maendeleo ya ujenzi wa jengo hili niko hapa na mhandisi Christina Tango kutoka shirika la Reli Tanzania TRC, atatufahamisha mawili matatu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hapa. Kwanza tuanzie kwenye kipande chenyewe cha kuanzia Morogoro mpaka Makutupora. Kazi inaendeleaje mhandisi?
Asante. Mpaka sasa hivi kipande cha pili kimefikia asilimia 95.74, ambapo kutoka Morogoro mpaka Makutupora treni inaweza ikatembea kwenye njia kuu. Kwa hiyo zimebaki tu sehemu chache kwenye zile njia za kupishania treni ambavyo ndo bado havijakamilika. Kwa kiwango cha tuta treni linaweza ikapita kutoka Morogoro mpaka Makutupora. Ujenzi wake umefikia asilimia 98 kwa sehemu ya tuta. Pia kipande cha pili kinahusisha ujenzi wa taneli 4 ambazo ziko Kilosa, zimeshakamilika kwa asilimia 100 ujenzi wake. Kwa kazi ambazo zinaendelea sasa hivi ni kazi za umeme upande wa transmission line kutoka kutoa umeme TANESCO kuingiza kwenye substation za TRC ambazo wametuletea kwa ajili ya kuendeshea tu treni. Kwa hiyo asilimia 98 ujenzi wake umefikia. Na pia kazi zingine zinazoendelea ni kazi za ishara na mawasiliano ili kuhakikisha usalama wa treni inapotembea kwenye njia. Kwa kipande cha pili kuna jumla ya minara 45 ambayo imeshatengenezwa. Minara hii itasaidia mawasiliano kati ya dereva wa treni pamoja na kituo cha kuendeshea treni. Na pia kuna vifaa vingine wanaendelea kufunga kwenye njia kwa ajili ya kumonita treni. Kwa mfano kuna vifaa wanaita kitaalamu balisi, hizi zitatusaidia kuonyesha position ya treni, treni imefika sehemu gani. Kwa hiyo tutakuwa tunaweza kutrack treni mahali imefika. Kuna vifaa vingine tunafunga kwa ajili ya kuhesabu magurudumu ya treni inapotoka stesheni moja kwenda stesheni nyingine ili pasiwepo na upotevu wa mabewa hapo katikati. Pia tunafunga vifaa vya kuhamisha njia. Kwa reli ya SGR sasa hivi tunatumia ni manyo, watu wanahamisha njia kwa kutumia mikono. Ila kwa hii reli tutatumia vifaa vya kielektroniki tunaita point machine, zitakuwa zinatumia umeme, kwa hiyo zitakuwa ni automatic, inamruhusu treni kupita njia kuu au ipite njia ya kupishania. Na kazi zingine zinazoendelea ni ujenzi wa vivuko vya juu ili kuwezesha abiria kupita na magari. Kwa reli yetu ya mwendokasi hakutakuwa na crossing, yani reli inaita crossing na barabara, aidha watu wapite juu au wapite chini. Kwa hiyo vile vivuko vya watu kupita chini vimeshakamilika, ila vya juu ndio bado ujenzi wake unaendelea. Kipande cha pili kinajumuisha stesheni 8 za abiria, ina stesheni 4 za mizigo, alafu kuna karakana moja ambayo iko Ihumwa inaitwa Ihumwa Yard. Kwa stesheni 8 za abiria tuna kubwa mbili, ambayo moja ni Kilosa station ambayo imeshakamilika, stesheni za kati na zenyewe zimekamilika, na stesheni kubwa nyingine ni stesheni ya Dodoma kama mnavyoiona Hii ni stesheni kwa mradi wa SGR mpaka sasa hivi ndio stesheni kubwa yenye ukubwa wa square mita 14,700 na ujenzi wake mnavyouona mpaka sasa hivi umefikia asilimia 88. Kama mnavyoona kwa nje, muonekano wa jengo tumeshapata kama walivyo design, walikuwa wanataka wapate design ya jengo ya jiwe. Kama unavyoona mji wa Dodoma sehemu nyingi ni mawe. Kwa hiyo walidesign jengo wapate lenye muonekano kama wa jiwe, ili treni inapopita tuone kama treni inapita ndani ya jiwe inatokeza upande wa pili. Kwa hiyo kwa muonekano wa nje kama mnavyoona ni inaonyesha ili ni muundo wa jiwe ambao ni mawe yanapatikana hapa Dodoma. Kwa nje imebakiza sehemu chache tu kuweka vioo, ila material mengine kama mnavyoona yameshakamilika. Na vilivyobaki kwa nje huku ni kuweka paving kwa ajili ya kupaki magari na baiskeli na pikipiki. Eneo hili lina uwezo wa kupaki magari 165 kwa wakati mmoja, pikipiki 20 na baiskeli 25. Pia tunaendelea na kujenga fensi kwa eneo hili la stesheni pamoja na kuweka mageti. Hizo ndo kazi zilizobaki kwa upande wa nje. Tutawapeleka ndani tuangalie kazi zinazoendelea.
Hapa ni muonekano wa nje, lakini sasa tutaelekea ndani na mhandisi yuko hapa kutueleza mengi zaidi. Mhandisi, tafadhali. Na mtazamaji, bado tuko katika jengo la stesheni ya SGR Dodoma, jengo la stesheni ya abiria kubwa kuliko yote ambayo yamejengwa mpaka sasa katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR tunapozungumzia stesheni. Na tuko na mhandisi Christina Tango kutoka shirika la reli Tanzania TRC akitupitisha kuhusiana na mawili matatu kuhusu maendeleo ya ujenzi wa jengo hili. Tayari tuko eneo la ndani. Kwanza mhandisi, tukianzia hapa tuliposimama, mweleze mtazamaji hapa tulipo hapa, mara baada ya jengo hili kukamilika, patakuwa panatumikaje?
Hapa tulipo ndio sehemu kuu ya kuingilia kwa wale watu wote wanaotaka kupanda treni. Ina maana watakuwa wanatumia mlango huu kuingia. Kwa watakuwa wanaingilia hapa. Tuna njia mbili, wengine wanaweza wakapita chini huku na pia kuna wakapanda ngazi hapo wakaenda kutokea sehemu ya kusubiria.
Kuna tofauti gani kati ya njia hizi mbili? Kwa mfano, kwa nini nipite huku na kwa nini nipite huku, au kwa nini nisipite huku nipite huku?
Tuna njia mbili kama nilivyosema, ila zaidi sana kwa ajili ya kupanda tutapanda wote juu tukasubiri treni pale. Hii hapa tumeweka kwa ajili tukienda kwenye platform tutaona tutakuwa tuna laini mbili za reli. Kwa hiyo watakaotumia laini ya upande wa kushoto ina maana watatumia njia hii, ila watakaye kuja na laini ya upande wa kulia watatokea kwa upande wa pili.
Sawa, hayo tutafahamu zaidi tukifika huko kwenye platform na mtazamaji naye atajionea. Lakini kuna jambo moja ambalo nimelifikiria haraka haraka. Sema kuna njia zote hizi ambazo umetutajia hapa, lakini najua abiria pamoja na watumiaji wengine wa jengo hili watakuwa ni wa makundi tofauti tofauti. Nimejaribu tu kufikiria, kwa mfano mtu mwenye changamoto ya ulemavu amezingatiwa kiasi gani katika njia zote hizo mbili?
Watu wenye ulemavu wamezingatiwa, watawekewa njia zao maalum kwa ajili ya kuingia. Bado hazijakamilika, ila pia mhandisi aliye design jengo hili alilifikiria hilo. Kwa hiyo jengo litakapokamilika mtaona na njia za wale watu ambao wenye ulemavu wamewekewa njia zao za kupita.
Sawa, nilikukatisha, ulikuwa ukielezea matumizi ya eneo hili hapa. Naona kuna vyumba tofauti tofauti, labda pia ungempitisha mtazamaji huduma gani zitakuwa zinapatikana hapa chini tu peke yake.
Sawa. Sawa, kwa hapa chini tu tuna eneo la mabenki, tuna mabenki mawili. Kwa wale watu wenye mabenki wanaohitaji kupanga, tuna nafasi mbili za benki, tuna upande huu na huu upande mwingine huku. Tuna nafasi ya mabenki na pia maduka na sehemu za migahawa. Pia tuna eneo kwa ajili ya polisi. Tuna polisi pale, watakuwa wanakaa pale kwa ajili ya kuangalia usalama ndani ya jengo.
Sawa sawa. Sasa engineer, naona hapa tu pekee tuliposimama kuna maeneo ambayo naona Mimi si mtaalamu sana, lakini kwa kutazama tu kuna vitu ambavyo nikiviangalia naona vimekamilika, lakini kuna vingine naona hivi bado. Hebu mueleze mtazamaji kazi ambazo zinaendelea hapa sasa hivi.
Asante. Kama nilivyosema, jengo lina asilimia 88. Ila kazi ambazo zimebaki kama mnavyoona, milango bado hatujaweka na vioo kwenye sehemu za maduka. Pia tunafunga mifumo mbalimbali. Kuna mifumo ya maji safi na maji taka na mifumo ya umeme. Kwa hiyo tunataka tulete umeme kwenye jengo, na pia tunafunga mifumo ya mawasiliano na data ili kuwawezesha wale wateja watakao kuwa wamepanga ili waweze kupata mawasiliano ya simu na data internet kwa wale ambao watakuwa wanahitaji. Pia tunaendelea kufunga mifumo ya kamera, CCTV kamera na mifumo mingine kwa ajili ya kuskani, tunaita x-ray screening machine.
Kwa maana ya mashine zile za kwa ajili ya hapo, maana yake tunazungumzia eneo la usalama sasa, kujua kila aliyeingia hapa ameingia na nini na kama kinafaa kuwa hapa ama hakifai.
Ya usalama. Ndo kazi ambazo zimebaki zinaendelea.
Sawa sawa.
Asante.
Sawa. Mtazamaji, tulikuwa tukipata kwa ujumla tu kile ambacho kinaendelea hapa kwa maana ya kazi ambazo zinaendelea katika eneo hili la chini kabisa, mwanzo kabisa unapoingia ndani ya jengo hili lenye ukubwa wa mita za mraba 14,700. Na tutatoka hapa tutakwenda kwenye eneo lingine juu hapo kidogo, tutatazama na kwenyewe kuna nini na nini kinaendelea. Na mtazamaji, ni katika jengo la stesheni ya SGR ya abiria hapa Dodoma, na tayari tuko eneo la juu mara baada ya kujionea pale katika eneo la lango kuu, na mhandisi hapa bado anatueleza. Mhandisi, umetueleza pale chini huduma zitakazokuwa zinapatikana pale, hapa ikoje?
Kama tunavyoona kwenye floor hii, sehemu kubwa wameweka ni kwa ajili ya biashara. Kutakuwa na biashara mbalimbali. Kwa hiyo vyumba vingi ni kwa ajili ya biashara. Kutakuwa na migahawa, wanahitaji kuweka maduka. Tuna vyumba kwa ajili ya biashara. Na pia sehemu hii ndo sehemu ya kuingia kwa abiria kutoka chini. Akishapanda akifika hapa atapitia kwenye hizi mashine kwa ajili ya tiketi yake kuhakikiwa, alafu ataenda kusubiri treni, ikifika atapanda. Na pia watakaoshuka watapitia hapa na watashuka kule chini.
Mhandisi, kwenye eneo hili la kuhakiki tiketi, labda ungeifafanua kidogo kwa mtazamaji, namna gani itakuwa ikifanyika hapa, kwa sababu tunajua ili kuzuia upotevu wa mapato na kujihakikishia kwamba anayesafiri, anayeingia kwenye treni ni yule ambaye ana tiketi anasafiri tu. Kwa jinsi gani hilo linaweza kuhakikishwa kwamba kila anayeingia ni yule mwenye tiketi halali tu? Inafanyikaje? Kuna mtu yuko hapa atakuwa hapa kuhakikisha hilo ama inakuwa namna gani?
Kama tulivyoona, ukifika na tiketi yako wataskani, geti litafunguka, itapita. Na maana kama tiketi sio sahihi, ina maana geti lake halitafunguka na yeye hataweza kupita.
Kwa hiyo kwa kifupi ni mifumo ya kielektroniki, sio kwamba ni mtu atasimama hapo kunani, kwa sababu anaweza akasimama mtu alafu akaja mjomba ama shangazi akasema mjomba pita tu.
Ni mifumo ya
Kwa hiyo lakini ni mifumo ndio ambayo itakuwa inafanya zoezi hilo lote, sivyo?
Ndio, ni mfumo ya kielektroniki. Kwa hiyo hapo hamna mjomba wala shangazi atakayemwonea huruma mwenzake, ni mtu mwenye tiketi sahihi ndo ataruhusiwa kupita.
Sawa sawa. Wakati ukieleza kuhusiana na huduma ambazo zinapatikana kwenye eneo hili, ghorofa hii ya kwanza ambayo ndio juu kabisa hapa. Umetaja kutakuwa na biashara tofauti tofauti. Ni biashara za aina gani? Kwa maana ya kwamba ni wafanyabiashara wakubwa wakubwa tu ama najaribu tu kupata picha. Kwa mfano kuna mawakala wa huduma za kifedha kwa mitandao ya simu labda kwa mfano na nini, wanaweza pia kuwa na nafasi kwenye eneo kama hili ama
Eneo hili limewekwa kwa ajili ni multipurpose kwa biashara zote sahihi, au tuseme biashara ambazo ni za halali.
halali
Ehe, kwa hiyo biashara halali wanaruhusiwa kufanya biashara, kukodi vyumba wakafanya biashara katika jengo hili. Kwa hiyo wale wenye M-Pesa, Tigo Pesa na mifumo mingine ya kifedha, kama kule chini tumeona kuna benki, na maana wanahitaji kuweka ATM kule, tuna room kwa ajili ya ATM machine. Kwa wale mabenki wanaohitaji kuja kuweka ATM zao, kuna room kwa ajili ya kuweka ATM. Kwa hiyo wanaweza wakawahi mapema kabla hazijajaa, maana kuna nafasi kama tatu za ATM kule chini. Na hapa ni multipurpose, kama tulivyoona jengo letu lina vyumba 33. Kwa hiyo kwa wale wafanyabiashara watakaopenda kufanya biashara Kwenye jengo hili wawahi mapema, tuna vyumba 33 na pia jengo letu
Vyumba 33 kwa ajili ya abiria tu, kwa ajili ya biashara tu.
Ndio, tuna vyumba 33 kwa ajili ya biashara.
Sawa sawa. Sawa. Na natambua kwamba hapa sio mwisho, kuna eneo lingine. Hebu tupe pia maelezo kidogo kuhusiana na eneo lingine ambalo liko juu ya hapa.
Okay. Kwa hapa ni sehemu ya kuingia kwenda kupanda treni, ila kwa juu tuna nafasi ya wazi. Walivyo design, tutaweka migahawa, tutakuwa na migahawa miwili kule juu, tutakuwa na sehemu ya wafanyakazi na pia tutakuweka sehemu ya mgahawa ya watu wote. Kwa wale ambao hawataki kutumia migahawa iliyoko huku ndani, wataenda kukaa kule juu. Ukikaa kule juu utaweza kuona jiji la Dodoma, mandhari yake ni nzuri kabisa, utafurahia vizuri kabisa kukaa kule juu. Kwa hiyo jengo letu limedesainiwa vizuri.
Sawa sawa.
Pia tuna sehemu kwa ajili ya watu wa uhamiaji. Kama kuna mgeni yote amepanda treni, akifika hapa kuna chumba pale kwa ajili ya watu wa uhamiaji, anaweza akamaliza changamoto yake yote aliyonayo kabla hajaingia mtaani.
Sawa sawa.
Na pia kuna sehemu ya TRA kwa ajili ya kodi na nini.
Sawa. Mhandisi, nashukuru sana kwa maelezo haya tangu pale chini mpaka hapa ambapo tunaelekea kutamatisha. Sasa tumepata maelezo mazuri sana kuhusiana na maendeleo ya ujenzi na ukubwa wa jengo lenyewe. Hebu tupitishe na tufahamu labda kuna shughuli nyingi ambazo zitafanyika hapa. Kutakuwa na wanaosafiri, lakini pia kuna wengine watakuja hapa kwa ajili ya manunuzi, huduma za kibenki na vitu kama hivyo. Kwa kukadiria jengo hili kulingana na ukubwa wake na shughuli zote hizi, itakuwa na uwezo wa kuhudumia watu kama wangapi hivi?
Kama ilivyo desainiwa, jengo hili litaweza kupokea watu 1500 kwa siku. Kwa wale wafanyabiashara wasiogope, maana jengo litakuwa lina watu wengi sana. Kwa watu 1500 kwa siku, tunaona hapa kutakuwa kuna mpishano mwingi wa watu. Kwa kutakuwa na abiria, kuna watu wanahitaji kununua, mwingine nahitaji nisafiri, labda nibebe zawadi yoyote niende, mwingine nimeshuka, nisiende nyumbani mikono mitupu, ngoja ninunue chochote. Kwa hiyo wale wafanyabiashara tunawaasa tu, kuna fursa katika jengo hili, wanaweza wakajipanga tu vizuri wakawahi mapema.
Sawa, asante sana mhandisi. Na mtazamaji, tulikuwa tukitazama maendeleo ya ujenzi wa jengo hili na kutazama sifa tofauti tofauti za jengo hili, ikiwemo pia huduma ambazo zinapatikana ndani ya jengo hili mara baada ya kukamilika. Na kikubwa hapa ametaja moja kati ya huduma ni pamoja na huduma mbalimbali za kibiashara ikiwemo huduma za kibenki, lakini pia kutakuwa na migahawa na huduma tofauti tofauti. Hii yote ni kuhakikisha ya kwamba aina hii ya usafiri wa kisasa kabisa basi unafungamanishwa na sekta nyingine ikiwemo biashara, na ni kuhakikisha ya kwamba basi usafiri huu unaleta tija na matokeo ya kiuchumi kwa wananchi wa Tanzania. Na tunapozungumzia jengo hili basi hasa ni hawa ambao wanaishi hapa makao makuu ya nchi Dodoma. Karibu sana mtazamaji, tukiendelea kutazama kile ambacho kinapatikana hapa Dodoma ndani ya jengo la stesheni ya SGR. Mwisho kabisa tutamalizia katika eneo ambalo treni itasimama hapo kwa ajili ya abiria kupanda.
Pongezi kwa serikali kwa kutatua changamoto, kwa kuziongeza reli, ujenzi umepamba moto, reli standard gauge imepambana so kitoto.
Na mtazamaji, tuko eneo jingine kama ambavyo tunatazama hapa, tunaweza kusema ni nje, lakini ni kama bado tuko ndani, lakini mhandisi yeye anafahamu zaidi. Mhandisi, mweleze mtazamaji hapa ni wapi?
Tulipo tuko sehemu ya kupanda na kushuka abiria. Kwa hiyo abiria akitoka ndani atakuja hapa, atapanda treni, au waliokuja na treni wakifika hapa watashuka, wataingia ndani, watashuka chini, wataendelea na safari zingine. Kwa hiyo hapa kutakuwa ni sehemu pia ya kusubiria treni. Kwa kama abiria ameshakata tiketi yake, treni haijafika, baadaye bado vitu vinaendelea, wataweka viti kwa ajili ya watu kupumzika, kusubiri treni. Kama tunavyoona hapa tuna laini mbili kwa ndani. Kama tulivyosema kwamba jengo letu linachukua picha ya jiwe au mwamba. Kwa hiyo treni itakuwa inaingia ndani ya mwamba inatokezea. Kwa hiyo hapa hivi ndo tunapata ile picha halisi sasa, treni inaingia ndani ya mwamba inatoka kama tunavyoona kwenye picha. Kwa hiyo hapa ndo tunapata picha sahihi sasa, treni imeingia inatoka. Tutakuwa na laini mbili kwa kipande hichi.
Na pia kwa nje ya jengo letu tutakuwa na laini nyingine ya tatu kwa treni zile za mizigo au treni ambayo haitakuwa haihitaji kusimama eneo hili la stesheni, itatumia njia ambayo iko nje, wenyewe watapitiliza moja kwa moja. Ila kwa treni ambazo zinahitaji kupandisha abiria au kushusha watatumia njia hizi mbili. Kwa hiyo tuna njia mbili kama nilivyoonyesha kule chini. Watakaopanda ngazi kwa kutumia kuja kwenye first floor watatumia njia hii hapa mnayoiona, na wale watakaopitia kule chini watapita kama wanapita kwenye andaki, watatokea upande wa pili, wenyewe watatumia ile line ya kule ambayo sasa hivi bado haijakamilika, ila itakuja kutengenezwa kwa ajili ya matumizi hayo. Ujenzi kwa kipande hichi hapa tunaita platform umeshakamilika kama mnavyoona, mifumo ya umeme ambayo tunasema ni catenary imeshakamilika na njia moja imekamilika, ni hiyo njia moja tu ndio imepungua, ila sehemu zingine kwa asilimia kubwa kama mnavyoona chini kumekamilika. Tunasubiri tu furniture, mkandarasi ametuambia ziko bandarini, zitakapokuja mtaona na viti vitawekwa kwa ajili ya watu kusubiria treni.
Sawa mtazamaji, kama alivyoelekeza hapo mhandisi, hili ni eneo la kupanda na kushuka kwa abiria wanaotoka ndani ya treni au wanaotoka ndani ya jengo kuingia ndani ya treni. Kama ambavyo ameeleza, kutakuwa na njia mbili hapa. Ya kwanza ndio hii ambayo unaona tayari imekwisha kamilika, lakini ya pili itakuwa kando pale, na zote hizi zitatumika kwa ajili ya treni za abiria ambazo zitakuwa zikisimama hapa. Lakini nje na hapa kuna njia ya tatu ambayo yenyewe ni mahususi kwa treni ambazo hazitakuwa zinasimama kwenye stesheni hii, ama treni zile za mizigo ambazo zenyewe hazihitaji kusimama kwenye stesheni hizi za abiria, zenyewe zinaweza kapita moja kwa moja. Na amejaribu kutuonyesha hapa kazi ambazo zimekamilika kama ambavyo unavyoona, eneo hili tayari reli imekwisha tandikwa, lakini pia mifumo ya umeme ambayo ndio umeme utakaolisha treni zile za kisasa za SGR tayari mifumo imekamilika pia na kazi nyingine zinaendelea. Eneo hili kama ambavyo ameeleza mhandisi, baadaye kazi nyingine zitaendelea na eneo la kupumzika abiria litakuwa hapa kwa maana ya eneo la kuketi, kwa maana ya viti na vitu kama hivyo. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Kumbuka tulikuwa hapa Dodoma, umbali wa kilomita 444 kutoka Dar es Salaam, stesheni ya SGR ya Dodoma, stesheni kubwa kuliko zote katika mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR mpaka sasa, stesheni yenye ukubwa wa mita za mraba 14,700. Kutoka hapa Dodoma, umbali wa kilomita 444 kutoka Dar es Salaam, hatuna la ziada. Hii ni Reli na Matukio ambayo leo tulijikita hapa kutazama kazi ambavyo inaendelea katika mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha pili cha Morogoro mpaka Makutupora ambacho mpaka sasa kimefikia zaidi ya asilimia 95. Hatuna la ziada, asante na kwaheri kwa sasa. Endelea kuitazama Reli na Matukio.